Hali ya kifo inapokuja kutokea. Na tulijifunza ya kwamba kifo ni kinyume cha uumbaji. Nini maana ya uumbaji? Uumbaji, Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, na kutoka katika mavumbi ya ardhi Mungu alimuumba mtu. Na baada ya kumuumba na kumfinyanga na kumtengeneza, akampulizia puani pumzi ya uhai. Soma sura ile ya Mwanzo mstari wa 26 pale juu, inaeleza jinsi ambavyo Mungu alimuumba huyu mwanadamu, lakini akampatia mahali ambapo huyu mwanadamu ataishi, atakaa hapo. Baadaye Adamu baada ya kupewa avitawale vitu vyote, akaambiwa kwamba ailime na kuitunza bustani. Wakati anatembea bustanini, akajikuta yuko peke yake huyu Adamu. Na baadaye akamwambia Mungu wa mbinguni, nimezunguka nimeona wanyama wanafanana, wengine wako wawili wawili, lakini mimi niko peke yangu. Ndipo Bwana kupitia uhitaji wa Adamu ndipo akampata mwenzi wake, msaidizi ambaye ni Hawa. Sasa nini yote hiyo? Kujua maana ya kwamba sisi tulitokea wapi na kifo kinatokeaje. Baada ya Adamu kwamba ametolewa ule ubavu na mwanamke kuumbwa, Mungu akawapatia bustani, alafu akawapatia, akawaambia kwamba miti ya matunda ya bustani yote mwaweza kufanya nini, lakini mti wa katikati huu msile, na siku mtakapokula mtakufa hakika. Neno la Bwana linakuja linawaambia kwamba hakika mtakufa. Kwa mara ya kwanza wanasikia msamiati wa neno kufa, kifo, hakika mtakufa. Wakati fulani Hawa wakati anatembea bustanini, anaenda bustanini, amemwacha Adamu mahali fulani kwenye kona. Shetani alianzisha vita kule mbinguni na akafukuzwa, na mahali pake hapakuonekana tena kwa sababu ya kujiinua, ya kiburi. Moja na malaika wale aliofukuzwa nao, ile theluthi, akaondoka akatupa hata chini, hata nchi. Ndio maana Ufunuo sura ile ya 12 somo la mstari wa 10 pale anasema kumekuwa na wokovu kwa yeyote ambaye atamtafuta Mwokozi, kwa yeyote ambaye atamkiri yeye Yesu, kwa gharama ya ukombozi. Kwa wokovu umepatikana. Kwa nini? Kwa sababu mshitaki wenu huyo Ibilisi ametupwa ulimwenguni ili kuwadanganya hao walio wateule. Sasa kumekuwa na wokovu kwa wote ambao watashinda hila za mwovu shetani za madanganyo. Ndivyo ambavyo ukisoma kitabu kile cha Daniel sura ile ya 7 ule mstari wa 25 anaposema kwamba kazimu kubadili majira na sheria, naye atanena maneno kinyume cha yeye aliye juu. Yaani mwovu shetani ananena maneno kinyume cha Mungu wa mbinguni. Ndipo pale inapodhihirika Hawa wakati anazunguka bustanini anajikuta yuko peke yake, amemwacha Adamu mahali fulani, ndipo mwovu anatokea kwa njia ya nyoka. Anapojisogeza karibu na yeye, anamwambia eti Mungu amesema msile. Anaingiza uongo wake, akipindisha kauli ambayo Mungu aliwapatia kwamba msile. Ndipo hapa dhambi inapoingia, ndipo hapa kifo kinapokuja kudhihirika. Anakula tunda Hawa, anampelekea na Adamu. Adamu anaona hapana, amekula sasa, sisi tu mwili mmoja, ngoja nimalizie. Ndipo anapojikuta ya kwamba uasi unaingia, laana inaingia.
Adamu na Hawa kwa mara ya kwanza wanaingiwa na huzuni baada ya kijana wao Habili kulala mauti. Hamki, pumzi ya mtoto imetoka, umebaki mwili. Walishazoea kuzungumza naye, walishazoea kusikia sauti yake, walishazoea vitu vingi, lakini sasa hawezi tena. Kila wakigusa huzuni ikawapata, kifo kikaingia, kifo kikaingia. Naam, shetani akachukua hilo tendo la kifo kudanganya ulimwengu. Hello? Akachukua hilo tendo kudanganya nini? Ulimwengu. Leo hii sisi sote tulioko hapa kwa namna moja ama kwa namna nyingine, mwovu ametuathiri kwa kifo kinapokuja tunaanza kuabudu miungu, tunaanza kuwa katika hali ya kuwa na ile mihemko na kila kitu kinatupeleka katika kuwa mbali na Mungu wetu wa mbinguni. Kwa nini? Tunakuwa tukizungumza na waliokufa. Matendo mengine tunayafanya ni kwa sababu ya jamii, marafiki, ndugu na jamaa, wale ambao tunawapenda, mihemko na ile hali nisemaje, kuguswa, niseme labda kuguswa hivi na kifo cha mtu fulani, tumejikuta tunaingia katika hali ya kuabudu wafu. Mila na desturi zimetuchukua zikatuingiza huko ndani, tukapotea. Asubuhi ya leo zipo mila nyingi na desturi ambazo zimeingia ndani ya kanisa. Wale mafundi mitambo wako wapi hapa? Nahitaji microphone kwa dakika zilizosalia hapa. Aliye karibu na mitambo hapa ambaye anaweza kaoperate hiyo, unahitaji microphone moja. Yes. Nahitaji mic moja hapo. Mic moja iko pale ile. Sasa nahitaji kuzungumza na wewe. Unafikiri kwamba kuna vitu gani ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimekufanya ama uliviona kwa mtu fulani ama huko duniani vinavyofanya wanadamu wakaingia katika ibada za umizimu na kuondokana na ile kauli ambayo Mungu anatuambia kwamba wafu hawajui neno lolote? Soma kitabu kile cha Mhubiri. Tulisoma hivyo. Ngoja naweza nirudie hapa. Mhubiri sura ile ya 9. Mhubiri sura ile ya 9 mstari ule wa 5 na wa 6. Aliyepata hapo jirani anaweza kutufungulia. Mhubiri sura ile ya 9 mstari wa 5 na 6 anasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watafanya nini, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao imefanya nini?
Okay.
Imesauliwa. Kumbukumbu yao imesaulika kabisa. Hasa kitu gani ambacho kinatuleta leo hii tuweze kufanya ibada? Wakati fulani tunaongea na marehemu, tunamwaga marehemu, marehemu, tunatoa na saluti wengine, saluti ya mwisho kwamba marehemu sasa anaenda, lakini Biblia inatuambia hawajui neno lolote, na mwovu shetani kaingiza hapo hapo. Wengine tunaandika kule kwenye mitandao ya kijamii, rest in peace, nenda kwa amani, pumzika kwa amani. Hizi zote zinachukua hali zetu za ukiroho na zinatutenga na upendo wa nani? Mwinjilisti Mrindoko, ni mambo yapi hayo na vitu gani ambavyo vimeingia sasa? Ukuta vinaingia kwa kasi sana na kuja mpaka kanisani, vinaharibu hali ile ya kiroho.
Kidogo kidogo kuna mambo mengi yanaingia, lakini kwa uhakika kama hayo uliyosema maneno, tunatengeneza ma t-shirt, tunakukumbuka, unakumbuka na watoto wako. Unajua kuna kipindi cha kinaitwa kipindi cha bango. Ni mwaka mmoja sasa tangu ulipoondoka. Unakumbuka na nani na nani na nani. Hayo mambo yanatoka huko nje yanaingia ndani kanisani. Lakini Utakuta tunatumia gharama nyingi kununua mashada, tuko pale, mume wa marehemu, mke wa marehemu, watoto, sijui nini, tunapanga foleni na sisi tunayaweka pale, tunaweka na mishumaa pale, Waadventista wa Sabato tunapamba makaburi pale. Hii ni kuonyesha kwamba kuna vithawabu tunavitafuta kule kwa marehemu. Lakini kuna kingine, mchungaji, nilikuwa nikisoma mama yetu anasema fedha ambayo ingetumika kwa ajili ya kuwasaidia walioachwa, gharama kubwa inatumika kwenda kufanya hizo huduma za nini, hizo huduma za mazishi kwa vitu vingine ambavyo sio vya lazima.
Yes.
Na sisi tunavutwa kidogo kidogo kwenda huko. Tulijifunza juma hili na ulifundisha vizuri sana. Sasa hivi imefikia mahali hata tunaweka vikapu vya sadaka. Na sisi tunapita tunatoa nini? Sadaka. Sasa ngoja kidogo tuseme, maana tuishi katika jamii changamano. Wako wengine katika msiba unapotokea kuna wengine wanaamini, wengine hawaamini. Lakini tusivutwe nao. Biblia inasema msifuatishe namna ya dunia hii, wanavyolia, wanavyotenda, tusivutwe kutenda mfano wa hao, maana sisi tuna nuru. Ni wakati wa sisi kuonyesha nuru yetu. Wenzetu, wewe kidogo samani kuchukulia sekunde zako hizo. Wenzetu wanaamini hivi, mtu akifa yuko katika makundi matatu. Kundi la kwanza wanaamini waliokufa katika neema ya Kristo wakitenda mema, moja kwa moja hao wanaenda mbinguni. Nao hao ndio utasikia utuombee, ametangulia kwa Baba, utuombee huko. Wengine wanaamini wanaenda mahali fulani pa utakaso. Uongo wa shetani huu. Yaani mdhambi anatakaswa huko huko toharani, wakati sisi tunatakaswa tukiwa hai kwa damu ya Yesu. Sasa yuko unaungama saa ngapi ili ukatakaswa? Lakini ya tatu wanaamini aliyetenda mabaya yeye ni moja kwa moja huko jehanamu. Yaani yeye moja kwa moja tena ule moto ambao hauzimiki. Sasa ukiuliza anakwambia unajua Yesu alimwahidi yule mtu kwamba utakuwa nami peponi. Waadventista wa Sabato. Yesu alipokufa hakwenda mbinguni, ila ile siku anamwambia leo hii, nakwambia leo hivi, ile siku Yesu anampatia ahadi ya kwamba wakati na majira utakapofika, parapanda ikilia, nilipo na wewe utakuwepo katika ufalme. Yesu hakwenda mbinguni siku ile, alizikwa akafufuka baada ya siku ya tatu. Hakuna aliyekufa tuliambiwa kwamba alienda wapi? Mbinguni. Hata alipokuja kwa Lazaro akasema ninazo funguo za kuzimu na mauti. Hakumwita Lazaro kutoka mbinguni. Aliwaambia ondoeni jiwe, ile Yohana 11. Wakatoa jiwe kaburini. Biblia inasema Lazaro akatoka nje akiwa ni nini? Mzima. Hakutoka mbinguni Lazaro. Wafu hawaendi mbinguni. Wafu wanalala kaburini. Hayo ni mauongo pia ya shetani anayofanya nini? Anayoyatenda. Kwa hiyo na sisi tunapofanya jambo lolote linaloashiria, ngoja ngoja, Biblia inasema, asija pastor. Biblia inasema msilie kama na wengine wasio na nini? Na matumaini. Kinakuta nimeenda utafikiri mimi nimeenda shule kule. Mungu wangu umeniacha sasa mimi, umeniachia mimi mwenyewe. Sasa mimi hawa watoto nawapeleka kwa nani? Unaongea na marehemu aliyekufa. Hivi amekupa majibu lini? Ndio tuna uchungu. Na ndio Biblia inapenda tusilie kama wasio na nini? Na matumaini. Moyoni nilie, lakini kwa jinsi alivyokuwa anamuishi Yesu, ninalo tumaini la kumwona atakapokuja katika ufufuo. Sasa sisi tunadhani kwamba eti ile kulia na garagara chini kabisa, msio umeniacha mimi na hawa watoto tutawapeleka kwa nani?
Amina.
Sijui hivi na hivi. Nazungumza na marehemu aliyekufa, anasikia. Zungumza na Yesu Kristo ambaye ni mume wa wajane, baba wa yatima.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote yanatusogeza hapo tutambue ya kwamba Mungu yeye anahitaji tuweze kuwa sehemu gani na tuweze kuamini kitu gani. Tunapokufa haendi mbinguni. Yeye huirudia nini? Ardhi. Soma Mhubiri sura ile ya 12 na ule mstari wa 7. Anasema nayo mavumbi kuirudia nini? Nchi, kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Pumzi inamrudia yeye aliyeumba, na mwili huu unarudi mavumbini. Hapa Tanzania, labda hapa Tuka, kuna mahali wakizika watu wanazikwa mahali fulani hivi, afu wanaendelea kuwepo hapo, ama labda kuna nyumba fulani ambao wanazikia wanakuwepo hapo ndani ya. Lakini Biblia inasema kwamba mavumbini utafanya nini? Au kuna mahali fulani wanakuwepo wanaendelea kuishi. Kwa hiyo ukitaka kwenda kumuona unaweza kaenda kumuona, ukaenda kumsalimu.
Biblia inasema hawajui neno lolote. Mama, hebu niambie kitu kuhusiana na hizi hali ambazo ndani ya kanisa zinaingia, lakini kwa uhakika na wakati fulani tunapoteza direction hiyo. Madaraka yuko hapa ndani, madalali. Yes, madalali, kuna jambo fulani hivi, hebu niweke sawa. Kuna zile zingine ambazo tumezikopi zile mila na desturi za kutoka nje tumeingia nazo ndani, ambazo unakuta mtu anakuja alafu unasema kwamba ile pumzika kwa amani, Pumzika kwa amani. Kuna mahali fulani imenotiwa. Sasa pumzika kwa amani inamaanisha nini? Na kuna mahali fulani imenotiwa kwenye Biblia. Ndio mama, kabla madalali hajaenda, nataka mama aongee kitu fulani hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii hali ya wafu kanisani, unajua tukifundishwa hivi, kama mtu alikuwa hayupo wiki hii, anaweza kusema mbona sisi tunalitambua hili jambo, hatujihusishi na hizi ibada. Lakini kwa kweli hali hizi zinaingia kanisani pole pole, lakini tunakuwa tukienda huko katika hali za wafu. Umezungumzia habari za simu zetu. Wakati mwingine mtu anakuwa amefiwa, anashikwa na uchungu mpaka anashindwa kuzitawala hisia zake, anaweka picha yake pale status, tutaonana asubuhi njema. Kama vile mara nyingi tunapoweka status tunaona watu wana view pale, tunakuta view pale wamezipitia, lakini sasa huyu mtu tunayemwambia pumzika kwa amani au tutaonana asubuhi njema, anaiview ile status?
Haoni.
Haoni wala haview ile status. Tunampongeza kwa mashada, yale mashada tunampongeza marehemu. Huyu marehemu amekufa, tunampongeza kwa lipi? Tunapompongeza tunaweka yale mashada. Wote tunafahamu kwamba shada ni ishara ya pongezi. Tunapoweka pale tunapongeza marehemu. Kwa hiyo kama Waadventista wa Sabato tunasema kwamba tunazungumza na yule nani? Yule marehemu, ambayo ni ibada ya mizimu, na shetani anafurahia sana akiona tunafanya hivi. Kwa hiyo tunajikuta tunaingia katika ibada za mizimu, tunaabudu mizimu. Mtu anaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini unakuwa umejiingiza kwenye mizimu. Mambo mengine ambayo yanaingia kanisani ni kujengea kaburi. Ni kweli unaweza ukawa unajenga kwa nia njema kabisa, lakini baada ya hapo wewe unaweza kuwa unawafahamu ndugu zako huku nyuma, unafahamu ukoo wako. Ukiondoka huku nyuma, wengine wanaweza kuanza ibada, kuwasha mishumaa, kuchinja na kufanya kama sherehe. Hii tunafahamu hizi habari za siku 40 na mambo kama haya. Haya yote yanaingia kanisani ambapo tunajiingiza katika ibada za wafu.
Asante sana.
Labda nimalizie kitu kidogo.
Ndio.
Kitu ambacho tunatakiwa kufanya, washiriki wenzangu, tumuombe Mungu atusaidie kutawala hisia zetu tunapokuwa tumepatwa na misiba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumwombe Mungu atusaidie kucontrol, atusaidie kuziweka vizuri hisia zinapokuja hizi za kuhusu huzuni pale ndugu yetu anapokufa. Kusema bye bye, kwa heri, tutaonana tena, pumzika kwa amani. Madaraka, hebu malizia hapo. Hiyo pumzika kwa amani inakuwaje?
Asante Pastor. Ukisoma ile Wafalme wa Pili 22 na ule mstari wa 23 anasema, na ule mstari wa 20 anasema, kwa hiyo tazama, nitakukusanya pamoja na baba zako, nawe utawekwa kaburini mwako kwa amani.
Ndio.
Ukienda haraka haraka ili fungu unaweza ukadhani labda kama wale wengine wanavyosema rest in peace, pumzika kwa amani. Lakini ukisoma sura nzima hii, Mfalme Yosia ambaye alikuwa anatawala Yuda wakati ule, yule kuhani wake mkuu Hilkia alipomwendea, alimwambia maneno mengi, lakini mojawapo alimpelekea kitabu cha Torati ambacho wakati huo hakikuwepo.
Yes.
Na alipoyasoma yale maneno katika Torati, Mfalme akararua mavazi yake akisikitika na kuwa na majonzi kwa namna ambavyo alikuwa wakienenda katika uovu. Ndipo alipomsikitikia na kumlilia Bwana, akaomba akalia, na Bwana akawa amesikia hizo njozi zake na maombi yake. Ndipo akampelekea mwandishi kumpelekea habari kwamba tuma watu wako waende kwa nabii Hulda ambaye ni nabii mke. Alipopeleka wale watu wake, yule nabii akamwambia, ni kweli nilijua mtakuja, maana Bwana ameongea nami kwamba niwaeleze maneno mpelekee mfalme Yosia ya kwamba ni kweli hamkuenenda na mapenzi ya Mungu kuanzia baba zenu na uzao wenu, lakini sasa kwa kuhusu mfalme Yosia, yeye ni kweli alisikitika baada ya kuwa maneno ya Torati ameyasikia. Yeye kamwambieni, yeye nimesikia kilio chake, nimekubali maombi yake, na kwa hiyo ule uovu ambao nimeusema katika Torati, yeye hautamuhusu. Yeye atapumzika kaburini kwa amani, kwa maana uovu ambao nitauleta yeye hautamuhusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Kwa hiyo kumbe hata sisi tukienenda kwa mapenzi ya Bwana, itafikia kipindi tutasema hakika kazi ya Bwana nimeifanya, hata nikilala sina shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tusipoenenda na kwa mapenzi ya Bwana, itafikia kipindi tutajuta. Utashangaa hata watoto wako, watoto wanaoana. Hayo ndio majuto, na hicho ndicho anachokisema kwamba huo uovu wewe hautakuhusu. Mungu atubariki.
Asante sana. Mtu mpatie maua yake akingali hai. Haleluya. Yaani kama kuna jambo la kusema nzuri, mpatie uzuri wake akiwa nani? Mambo ya kuzungumza baada kama mtu amelala ndio yale ambayo tunakuja sasa kuzungumza na wafu. Tunafanya hizo ibada. Dakika zangu bado dakika 10 kulingana na timetable. Niambiwa nikisimama hapa dakika 40 na zibaki dakika 10 kwangu. Hello? Mbwambo yuko wapi? Tafute Mbwambo hapo. Eh? Okay. Zile dakika 10 zangu. Asante sana. Kwa namna moja ama nyingine, zungumzeni na watu kungali mapema. Hilo fungu ambalo Hulda alitoa haya maneno kumpatia mfalme, ilikuwa anamwambia kingali hai. Mungu ndiye aliyezungumza kwamba atapumzika kwa amani, lakini sio mtu amekufa ndipo unasema pumzika kwa nini? Wengi wamelichukua hilo fungu pumzika kwa amani, wakimaanisha kwamba aliyekufa ndiye wanayozungumza naye. Elewa kisa cha Biblia, elewa kwa nini hicho kifungu kimeandikwa mahali hapo. Madalali amezungumza vizuri hapo jinsi ambavyo kisa kilikuwa kinazungumza. Ni kwamba mtu alipewa maua yake akingali hai. Kwa hiyo alijawa na tumaini jinsi ambavyo Mungu ameweza kuzungumza naye. Muda wangu umeniishia. Wapendwa, msije mkaingia katika mitego ya mwovu shetani. Mimi na wewe tunapaswa kusoma neno, kulielewa neno na kutenda neno. Haleluya. Mihemko yetu isichukue nafasi ya sisi kuanguka dhambini, kuanguka katika ibada za umizimu. Kuna mambo mengine yanatokea ya kawaida kabisa. Ukisoma kitabu kile cha Wakorintho sura ile Wakorintho wa pili sura ile ya 11 mstari ule wa 14, Shetani ana uwezo wa kujibadilisha akawa kama malaika wa nuru. Kuna vitu vingine atavitenda kana kwamba vimetoka mbinguni, lakini ukiangalia katika uhalisia wake unaona vimepitia katika mikono ya uovu. Kama Samueli, ukisoma Samueli wa kwanza sura ile 28, Sauli alienda akaomba wachawi ili waweze kuinulia roho ya Samueli.
Samueli akainuka akazungumza naye, lakini ni umizimu ambao Mungu anaukataa. Alifanya yaliyo mabaya na hakukaa, alifariki kungali mapema sana. Mungu anakataa ibada za umizimu, anakataa hayo mambo. Asubuhi ya leo Mungu atusaidie kutembea katika nuru yake. Mimi na wewe, Mungu wa mbinguni ametupatia nuru yake ambayo ndiyo Biblia. Tunapaswa kuisoma na kutembea katika nuru hii. Asubuhi, jioni, soma neno, fanya maombi ya kutosha.